Issa Maneva, kwanza hongera kwa ushindi. Tuambie maandalizi yako kwa ufupi yalichukua muda gani kwenye uwanja wa Kivita katika kuhakikisha unapata ubingwa wa ardhi ya ugenini?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza mechi salama na nimetoka salama. Napenda kuwashukuru kocha wangu, kocha Kwame Nkrumah pamoja na Sheikh Ali au Ali Jax, yani ndo baba yangu mlezi ambaye anasimamia katika mazingira yangu yote ya ngumi, kina kocha Mkude, kuna kocha Side, wote nawashukuru sana.
Bado tuna pambano kuja kuliona hapo baadaye. Jamhuri Stadium yupo tayari kwa ajili ya Twaha Kiduku, yupo tayari kwa ajili ya Dulla Mbabe.
Pia namshukuru baba yangu mzazi kwa kunisapoti katika mchezo wangu na mama yangu mzazi.
Yes, tutawaleta hao baadaye, lakini kwa sasa tunaenda katika pambano linalofuata.
Katika mpambano huu nimejiandaa vizuri vya kutosha. Yaani takriban kama siku 43, 44 hivi.
Pambano hili litakuwa ni pambano la round 8.
Afu vile vile yani hapa mimi nimecheza kawaida, ni kwa sababu mpaka hivi leo nina mwaka mmoja sijacheza mechi, mpaka nilikuwa ni active, nilikuwa sisomi.
Referee wa pambano hili sio mwingine bali ni Anthony Ruta. Judge namba 1, Judge Muhammad Mungaza. Judge namba 2, Judge Ali Bakari Champion, na judge wetu namba 3 sio mwingine ni Teresia Kapinga.
Kwa hiyo yani na muda mrefu, kwa hiyo kama kuna mapungufu kidogo naambia washabiki zangu tutajiandaa vizuri vya kutosha, kwa sababu kipindi kirefu sijacheza. Kwa hiyo dua tumefanya vizuri hivi wenyewe tunamshukuru Mungu.
Yote haya usiku huu yanaletwa kwenu na sio wengine bali ni Mo Green au ni International Sports
Sema leo kwa mtoto mdogo tu kwamba alikuwa amalizwa, yani sema ndio hivyo, muda mrefu unajua kipengele kwamba ukikaa muda mrefu pasipo kucheza.
Issa, katika kupima alikuwa anakuambia hivi hauwezi ukatoboa, na
Promotions. Na sasa wakati wa kushuhudia ndondi
Sisi
ukasema kwamba
zingine umewadia, na bila kupoteza wakati wowote namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa
tumemwambia huko kwao, huko tunamkimbiza huko huko kwao, yupo kwao, lakini tumemwambia tutakukimbiza huko kwetu. Yaani huko huko kwenu tunakukimbiza 56 57 5, hatuogopi, hatukimbii, shambia.
baada ya hapa sasa nani anafuata unayemhitaji?
Karim
Baada hapa wote ambaye katika kilo yangu kilo 61 ambaye yupo juu, yani anaanzia maana mpaka nakuwa ni active niko nafasi ya 8.
Mandonga.
Kwa hiyo kwa anaanzia nafasi ya 7 mpaka ya 1, ujue kwamba wamekalia makoti mabovu. Tunakuja gari bovu linakuja lipo mlimani, halina breki, tunakuja, wasubirie.
Kwenye raundi ya saba mwenzako alikuwa kama anakutisha hivi na ukawa unashtuka, vipi hii?
Kawaida tu, yani kutisha kwamba yeye mwenyewe kwa kachoka, sema anatisha kwamba umuogope, ila kwa sababu mimi mzoefu kwa za kawaida ndio maana kuna muda kwa anamcheka tu, ila kuna vitu vidogo vidogo kwa sababu muda mrefu sijacheza, kwa mabondia anaelewa hivyo vitu, ila wewe mtoto mdogo akusumbui wala nini, yani hana ngumi zozote za kunibabaisha mimi.
Anaingia ulingoni hivi sasa sio mwingine bali ni Karim Mandonga.
Mimi nimecheza na watu wakubwa vizuri mpaka leo na mechi karibia 14, yani mtoto mdogo wa mechi 5, sema ndio hivyo, muda mrefu sana sijacheza, karibia mwaka, kwa hiyo kawaida.
Style ya orthodox akiwa na uzito wa middle. Vile vile ameshinda mara.